Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'th. Na ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa channel yetu hii ya Kiislamu, tunaendelea na maudhui yetu. Mada yetu inaelezea faida za kuomba dua, faida za kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ad-du'a mahabubun ila Allah ta'ala. Dua ni jambo ambalo Allah analipenda, ni kitu chenye kupendezesha sana kwa Mwenyezi Mungu kuliko kitu kingine chochote. Allah anapenda kuombwa. Ukiacha kumwomba Mwenyezi Mungu anachukia, anakasirika. Tofauti na mwanadamu. Mwanadamu ukimwombaomba sana anakuchukia, lakini Mwenyezi Mungu ukimuomba sana anazidi kukupenda sana. Addu'a mahabubu ila Allah Ta'ala. Sababu ya ili wewe upendwe na Mwenyezi Mungu, basi penda sana kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah atakupenda kwa sababu unamtegemea, unamuhitajia, unamuomba yeye. Anasema mwanachuoni mmoja, laisa shay'un akrama ala Allah azza wa jalla min ad-du'a. Hakuna kitu chochote anachokipenda sana Mwenyezi Mungu kushinda dua. Mungu anapenda dua, anapenda kuombwa, anapenda kutegemewa. Allah anapenda kunyenyekewa, Allah anapenda kurejewa. Kwa hivyo ukizidisha sana kumwomba Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anazidi sana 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 kukupenda. Kwa hiyo kila kitu kina kinyume chake. Kama haumuombi Mungu, basi peleka, utajua nini kitachotokea. Ukimuomba Mungu anakupenda sana, ukimuomba sana anakupenda sana. Usipomuomba basi inaenda kinyume chake. Lakini pia jambo jingine, addu'a sababu linshirahi suduri. Dua ni sababu ya kifua, moyo kufunguka. Mazonge unayo moyoni mwako, una mavitu yamekukaa moyoni mwako mpaka unahisi mpaka unataka kufa, yani unatamani kufa, unatamani kufanyaje? Ili kifua chako kifunguke, ili moyo wako ufunguke, ili nafsi yako ifunguke, iwe kunjufu, yani uone raha, mstarehe. Muombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kifua kitakunjuka, moyo utakunjuka, manyonge au maudhui dhaifu yaliyokuwa katika moyo wako yataondoka. Maana unafika mahala huoni cha kushika, huoni cha kufanya, dunia imekuzonga, unahisi kama vile umebanwa sijui na nini. Kinachotakikana wewe ni kumwomba Mungu tu. Nenda kakae muombe Mungu kwa namna unavyojua wewe, dhikiri unazozijua wewe. Ya Rabbi, muombe Mwenyezi, mswalie sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika kumswalia Mtume pia ni dua. Katika zile dua zilizokuwa ni maathuri zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na zingine zilizopokelewa kutoka kwa salafu salih, wanawachuoni waliokuwa wema, unafungukiwa, unapata utulivu wa moyo. Dunia imekuzonga, walimwengu wamekuzonga, jamii imekutenga, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Utapata raha usioipata katika mahala popote kwa sababu ya kumwomba Mungu. Utasikia amani usioipata mahala popote kwa sababu ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Lakini bila ya hivyo, walimwengu hawana amani, walimwengu hawana salama. Yaweza ukaenda kumshauri mtu akakupa, akakuongezea. Unaenda kumshauri mtu, naomba unishauri na jambo fulani fulani fulani, badala ya kukushauri vizuri, basi yeye ndo akakuangamiza zaidi na zaidi, kwa sababu watu sasa hivi hawaaminiki. Unaweza kumwamini mtu akakushauri, una bwana nishauri bwana, nimepatwa na jambo moja mbili tatu, badala ya yeye kukushauri sasa ndo akakudidimiza zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu wanadamu hawaaminiki. Wewe ukitaka usalama, nenda kamwombe Mwenyezi Mungu, mtake ushauri Mwenyezi Mungu, simama usiku swali, muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nina jambo hili naomba unisaidie, ya Rabbi nina jambo hili naomba unionyeshe nifanyeje, ya Rabbi nakuomba unielekeze nifanyeje. Allah atakuelekeza kwa namna anazozijua yeye. Katika miongoni mwa mambo ambayo ni faida katika dua, addu'a madhumuna. Dua inakuwa na dhamana, unajiweka katika dhamana, Allah anakuwa ni mdhamini wako wewe. Katika hadithi ambaye amepokea Muslim, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min muslim yad'u, hakuna muislamu yoyote anayeomba dua, laisa biithmin wala biqati'ati rahimin, haombi madhambi, haombi jambo lenye madhambi, wala haombi jambo la kukata undugu, ila Mwenyezi, illa a'tahu Allahu ihda thalath. Ukimwomba Mwenyezi Mungu hauombi madhambi, Huombi mambo ya kufanya madhambi, hauombi kukata undugu. Mungu anakupa moja katika miongoni mwa mambo matatu. Imma ayaj'ala lahu da'watahu, ima Mwenyezi Mungu anakupa maombi yako, imma ayudakhiraha lahu fil akhirah. Kama hajakupa duniani anakuwekea akiba ya kesho akhera, atakwenda kukupa. Lakini jambo la tatu, imma ayadfa anhu minasu, ima atakuondoshea mabalaa. Hajakupa ulichokitaka, umemuomba Mwenyezi Mungu nataka mali, Mungu hajakupa mali. Sasa hajakupa, anakupa moja kati ya kama hajakupa alichokiomba, basi anakupa mambo matatu. Ima anakuwekea akiba ya dua yako akhera, au ima anakuondoshea mabalaa. Anakuwekea akiba au anakuondoshea mabalaa ambayo wewe unayo. Kama hajakupa basi anakuondoshea, anakuwekea akiba, anakupa balaa. Hivyo inshallah tumuombeni Mwenyezi Mungu, kwa sababu dua haipotei kwa namna yoyote. Salamu alaikum wala afwa minkum.